إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na neema nyingi sana, neema katika dini yake na neema za kidunia, na ni wajibu juu ya Muislamu kukiri neema zote hizi na kuzinasibisha kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. Neema yote mlionayo tambueni kuwa neema hiyo ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo ni neema ambayo wajib juu ya kila Muislamu kuijua na kuitambua, neema ya kukamilishiwa hii dini na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawatangazia waumini katika kitabu chake fadhila na neema kama hii inayotoka kwake na kusema: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimewatimizieni nyinyi dini yenu. Akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kwa Uislamu ni dini iliyokamilika ambayo haihitaji ziada yoyote kutoka kwa mtu yoyote, bali yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala jitangaza na kusema: al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuitimiza neema yangu juu yenu. Kwa neema ya dini imekamilika kabisa. Wa raditu lakum al-islam dina. Na katika fadhila kubwa juu ya ummati Muhammad ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuridhia dini yoyote isipokuwa dini ya Uislamu peke yake. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Na akatahadharisha na kusema: waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Anayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu basi afahamu haitakubaliwa kutoka kwake yeye kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kesho akhira atakuwa katika wale waliokula khasara, iyadhan billah. Ibadallah, aimma katika hii dini wamefahamu kuwa aya hii maana yake ni kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imetimia, imekamilika, haihitaji chochote katika ziada. Na kwa sababu hiyo al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, imamu dar al-Hijra, akayasema maneno yake mashuhuri: man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Yoyote mwenye kuzua katika hii dini ya Uislamu uzushi akauona uzushi ule ni mzuri, basi amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kujua au kutojua amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Kwa ameona kuna jambo ambalo hakulifikisha, yeye ana uwezo wa kulitimiza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja hii aya: dhalika lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ayasema haya kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Chochote ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ilipoteremka Haiwezekani leo kuwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiitaka dini sahihi, rejea katika dini ile aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejea katika ile dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipoitimiza akateremsha hii aya, kisha uyaweke yale unayoyafanya katika mizani. Je, yalikuwepo katika yale ambayo Allah ameyaridhia au la? Jawabu utalipata ndugu yangu Muislamu. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma kama fi sahih Muslim قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. Na maneno haya akayathibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema hapakuwa na nabii wala mtume yeyote aliyetumwa kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni haki na wajibu juu yake yeye kuwafundisha umma wake ile kheri anayojua kuwa ni kheri kwa wao. Kwa hatuwezi sisi leo kujua kheri isipokuwa kheri iliyofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni haki juu yake mtume huyo kuwaonya umma wake kutokana na shari anayojua kuwa hii ni shari kwa umma wangu. Na hakuna mfano wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa mitume katika kuwaelekeza watu kwenye kheri na kuwaonya kutokana na shari, akafikisha ujumbe kikamilifu mpaka siku ile ilipotimia hii dini. Akiwa katika hajjatul wadaa akawauliza masahaba wake, hal ballaght? Masahaba wakakiri kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha ujumbe kikamilifu. Akawa anyosha kidole juu na kusema, Allahumma fashhad, ewe Mola wangu shuhudia kuwa wamekubali kuwa nimewafikishia ujumbe kikamilifu. Kwa hivyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika, haihitaji ziada yoyote kutoka kwa mtu yoyote, kaina man kan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ametuhimiza sana katika kitabu chake kuifuata njia aliyomteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna maana inayoeleweka katika jambo la kufuata isipokuwa ni mmoja awe nyuma amtizama yule aliyekuwa mbele yake na kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ni njia yangu iliyonyooka, njia moja peke yake. Atakayefuata njia isiyokuwa hii hafiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hafiki kwa yale maamrisho aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasidanganyane katika dini ya Allah kuwa maadamu wewe waenda utafika. La, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, njia iliyonyooka ni moja peke yake aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, ile aliyomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uhu, basi ni juu yenu nyinyi kuifuata hiyo njia. Wala tattabi'u subul, wala msifuate vijinjia njia visivyokuwa hii njia iliyonyoka, mkafuata uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utawapotezeni kutokana na hii njia iliyonyooka. Fatafarraqa bikum an sabili. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kubwa na dogo alilokuja nalo, watu wawe nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Akafikia mpaka kuliweka hili jambo ndiyo mizan inayomtangaza yule mkweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie ikiwa nyinyi ni wa kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aamrishwa atangaze kuwa watu wamfuate yeye. Yuhibbukum Allah, natija yake ni kuwa Allah atawapenda. Wayaghfir lakum dhunubakum, na kuwasameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha katika kitabu chake kutokamana na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoa tahadhari na kusema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokhalifu na kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika amri yoyote aliyoitoa, isije ikawapata fitna. Na fitna wakaifasiri salaf mpaka yaweza kumpeleka mtu katika kufur, iyadhan billah, au ikawapata adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya kuonyesha umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatari kubwa ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umma wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Qalu ya Rasul Allah wa man yaba? Masahaba wakashangaa na kumwambia ya Rasul Allah, ni nani atakayekataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayenitii mimi basi huyo ataingia peponi, na atakayeniasi amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kama 'inda ad-Darimi, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema fuateni wala msizue katika dini ya Allah, mmetoshelezwa. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika, hamuna enyi waislamu isipokuwa ni kuifuata. Ibadallah, mbele yetu kuna mwaka mpya wa Kiislamu utaingia, na ndani ya kuingia mwaka mpya wa Kiislamu kuna wengi katika waislamu watazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu kuwa aliyeweka tarehe ambayo tuifuata sisi waislamu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Akaiweka tarehe ilingana na hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyo aliyeiweka hii tarehe radhiyallahu anhu wa ardhah hakumwambia yeyote kuwa ikifika tarehe 1 ya mwezi wa Muharram mfanye sherehe na sikukuu, bali walitosheka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sherehe walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. عند أبي داود والنسائي بسند صحيح عن أنس رضي الله عنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mji wa Madina wakiwa watu wa Madina wana siku mbili katika mwaka ambazo washerehekea tangu wakati wa jahiliya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad abdalakum Allah bihima khayran minhuma. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa badala ya siku hizo mbili, siku mbili ambazo ni bora zaidi kuliko hizo, achaneni nazo.
Yawm al-adha wa yawm al-fitr, amewapa Eid al-adha na Eid ya kuisha kwa mwezi wa Ramadhani, Eid ya Fitr. Lau kama kungelikuwa kuna Eid nyingine kila mwaka inayorudia, angewafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatosheleka na Eid mbili hizi walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Fuateni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mmetoshelezwa. Aya ni nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zinazotuelekeza katika hilo, na ahadith zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallam ni nyingi. Lakini tuwauliza ndugu zetu Waislamu wale wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, je, tukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tukazingatia? Je, tuyasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukayafuata? Kila mmoja wetu ajiweke katika mizani, kisha jawabu analo mwenyewe. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.